Yes, mambo vipi? Karibu tena. Hii ni RodLine na leo bwana tutaangalia jinsi gani ya kutengeneza e-commerce website kwa kutumia AI. Lakini video ya leo itakuwa interested kidogo kwa sababu tutaassume kwamba tunadili na mtu ambaye hajui chochote. Kwa hiyo tutatengeneza e-commerce website, website ya kuuza bidhaa online kwa kutumia Laravel, PHP-Laravel, lakini tutatumia AI. Sitaandika kodi yoyote kwa kutumia mkono wangu, tutatumia AI. Hii video itakuwa ni ndefu kidogo kwa sababu nataka nikuonyeshe uwezo wa AI mpaka sasa hivi tulipofikia mwaka 2025. Lakini ukiangalia mwanzo mwisho hii video itakusaidia na itakubadilisha mindset na utaona AI ilipofikia mpaka muda huu. Hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting. Kwa hiyo ukishatengeneza website yako au project yako kwa kutumia AI, unaweza ukaiweka online kwa kutumia RodLine Hosting. Okay? Yep. So basically mwisho hii video utaona kwamba ni jinsi gani unaweza ukatransform au ukabadilisha idea yako ikawa reality, ikawa ukweli kwa kutumia AI. Na in this case tutatumia models tofauti tofauti za AI. Ikiwepo kuna Sonnet ambayo inatokea kwenye cloud, tuna ChatGPT, GPT, tuna Gemini, lakini pia tuna other modules kama Deepseek, R1, R3. Okay, zote zitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu wa kufikiria, tunatengeneza AI. Sitaandaa chochote, what we are going to do ni kwamba tutaanza mwanzo mwisho na wewe utaona kwamba AI imefikia wapi. Hadi payment integration, tutafanya payment integration kwa kutumia AI. So stay with me at the end of this video. Kama utahitaji kuelekezwa zaidi, nadhani hiyo itakuwa ni paid courses. Kwa sasa nitakuonyesha free ni jinsi gani unaweza kutumia uwezo wako wa kufikiria kutengeneza kitu ambacho kina make sense kwa kutumia AI tu. Yes, so let's get started. Kuna AI tofauti tofauti, lakini safari yangu mimi inaanzia Google ambapo tuta search kitu kinaitwa Cursor. Okay? Kwa hiyo hizi ni tools ambazo inabidi uwe nazo. Cursor ni IDE. Nikisema IDE ni code editor kama ilivyo Visual Studio Code, lakini kuna hii hapa inaitwa Cursor. Okay? Sasa Cursor inachofanya ni kwamba hii iko integrated na modules tofauti tofauti za AI. Sasa wanachokifanya hawa Cursor ni kwamba unajisajili then unapata access ya AI, ya modules tofauti tofauti. Utofauti wa Cursor na Visual Studio Code ni kwamba Cursor inakupa uwezo wa kucode hapo hapo kupitia kwenye IDE yao, tofauti na VS Code inabidi uinstall extensions kama Copilot na extensions tofauti tofauti. Sasa somehow inakuwa annoying. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa nika download Cursor, na unaweza ukaja hapo ukatembelea cursor.com, check link in the description, then uka download, okay? So watakupa free plan ambao nadhani most of you guys kama hujawahi kutumia Cursor utapata hii free plan ambayo utaitumia na utaona ina make sense. Iki make sense ikakufurahisha, basi utakuja kwenye premium plan ambayo unaweza kuwa unalipia $20 kwa mwezi, then una enjoy sana. Okay? Basically mimi nalipia $20 kwa mwezi sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukanidonatea hapo, check link in the description. Unaweza kuna link ya kudonate, unaweza ukadonate next time tuweze kusaidiana kulipia Cursor. I would really appreciate that, okay? Yeah. So wewe utakuja hapo utabonyeza download. Ukisha download Cursor utainstall kwenye PC yako. So mimi niko na Cursor installed, kwa hiyo nikifungua Cursor hapa. Okay? So Cursor tukifungua Cursor, okay, yep. So Cursor hii hapa. So nitaifungua, so open Cursor, itafunguka kawaida tu kama project program nyingine zinavyofunguka, okay? Yep. So itafunguka kawaida. Yep. So kumbuka pia ukishamaliza kutengeneza website yako hii host online kwa kutumia Cursor. Lakini kama ushii kutumia Cursor, please comment in the comment section below utupe what was your experience ulipokuwa unatumia Cursor. In this time sisi tutaelekezana, tutaonyeshana how things works, okay? Yeah. So this is Cursor inafunguka hapa. Basically nilikuwa nina project na run, so tuta cancel, tuta open new window ambayo itakuwa ni blank. Okay? Yes, so hii ndio window ambayo ni blank. Sasa uta recognize hapa Cursor inaniambia ni Cursor Pro. Umeona? Cursor Pro kwa sababu nimekuambia mimi nakuwa nalipia Cursor. Kwa hiyo hii ambayo unaiona hapa ni paid Cursor Premium, okay? Yes. Sasa hiyo ndio safari ya kwanza. Safari ya pili.
Inabidi tupate idea. Sasa unapataje idea ya kitu ambacho unataka kukitengeneza? Au mteja amekupa idea yake. Kwa mimi nataka labda website ya tuseme ya auction, nataka e-commerce website, nataka booking website, nataka whatever atakwambia. Sasa mimi nafikiria kuna njia mbili ambazo unaweza kudebug ukiwa unatumia Cursor ukiwa unaanza kutengeneza project. Namba moja, una uwezo wa kutumia Figma. Figma ni platform ambayo inatusaidia kutengeneza UI UX design, UI UX designs ambazo tunazitumia. Kwa hiyo tunaweza tukasema mimi leo nakuonyesha kila kitu. Yaani leo nakuonyesha kila kitu. Ndio maana nimesema hii video itakuwa ndefu, take your time, relax, enjoy. Mwisho wa siku ukimaliza hii video guys, utakuwa umebadilisha uwezo wako kufikiria na utakuwa umebadilisha mindset yako kuhusiana na AI na utaanza kutumia AI for business. I show you this for free today, okay? Yep. So twende mdogo mdogo. So tuje Figma, I will show you Figma. So nitakuja Figma nikuonyeshe Figma what it does. Figma. So nita click Figma ambao hii inaweza ikatusaidia kutuonyesha mionekano tofauti tofauti. Kama watu ambao hawajui UX, UI, UX design inakuwa ni mionekano. So unakuja unakuwa na account. Mimi niko na Figma account. Kama hauna uta get started for free. Then nita login na my account. Yes. Yep. So let's login. Okay. So hapa na verify security ya PC yangu. I hope we are done. So nita login kwenye Figma account yangu, you see. Sasa ukisha login kwenye Figma, Figma tunaitumia kupata concept ya tunataka nini, okay? Yaani inatumia Figma kupata concept, kwa hiyo bado hatujaanza coding. So nitakuja hapa. Yep, so Figma itafunguka like this, okay? Yes, like this. So ukibonya ukiangalia imefunguka, kuna ads, hamna shida. Ukiangalia hapa iko very well, imefunguka vizuri. Yep. So kuna projects tofauti tofauti ambazo nimekuwa nikizifanyia kazi, lakini nikija hapa hivi naweza nika explore. Kuna option moja hapa ambapo tutaona, ambapo umeona hizi ni baadhi ya kazi ambazo mimi nilikuwa nafanyia. Of course I've been using Figma for 3 years, unaona 3 years sasa hivi ninatumia Figma. Kwa hiyo it's a good thing na ni good platform kwa ajili ya kubrainstorm ideas, okay? Yep. So tunachokifanya ni tutaingia tu search e-commerce, okay? Tukisearch e-commerce, lengo tuseme search e-commerce, kwa mfano e-commerce. Yeah. So lengo ni kwamba tupate zile UI UX designs ambazo zinatuonyesha, yani ule muonekano wa e-commerce website ndio nao utafuta, okay? Yep. So ukiangalia hapa kwa mfano projects zangu za nyuma nikisema e-commerce, umeona kuna e-commerce tofauti tofauti hapa, lakini nadhani mimi ngoja tuangalie hii hapa. So nita click hii hapa. Ukitaka kuiview unai double tap, unai click. Lengo ni kupata kwamba muonekano ukoje, yani upate ile idea, kwa sababu everything starts with idea, okay? Yep. Hii ni option ya kwanza. Option ya pili pia nitakuonyesha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda kutumia option 1 au option 2. Then tukija hapa kwenye Figma, tutaona kwamba kuna hizi muonekano, na tukiklik kwenye hero section layers, tukiklik kwenye layers ndo tunapata layers za hii website. Umeona hizi hapa. Okay? So desktop header. Yep. So hii hapa ndio inakuwa ni hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukatafuta muonekano wa website ambao wewe umeupenda, okay? Yep. So ukiupenda bas you can download that na tunaweza tukaitumia kwenye website yetu, okay? So I wanted to show you something like this one, okay? Okay, yeah, so let's refresh hapa. Okay, kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe kwenye Figma hapa. Naona inakuja afu ina pop up down inapotea. Yeah, okay. Yeah, hii hapa explore community. Yeah. So nitaka ukiangalia hapo kwa chini utakuwa unaona explore community. This is what I've been looking for. So ukifungua explore community utaona hii option ya kusearch, labda search e-commerce commerce website. Okay? So nikisearch e-commerce website itatuletea templates tofauti tofauti za e-commerce. Kwa hiyo itafunguka, tutaangalia kutoka kwa UI UX designers tofauti tofauti kitu ambacho ushawahi kukifanya. Na Hii of course ni nzuri kama unatengeneza website, unakuja huku kupata idea, inakuwa very very good. Sasa nataka nikuonyeshe how you can transform the idea into reality kwa kutumia AI pamoja na Laravel. Tutatumia Laravel kwa sababu I need to show you complex things kwa kutumia system ya kawaida. So nimeona hii website nimeipenda hii. Yeah. So hii hapa nimeipenda hii website ya design kama hii, umeona? Hii hapa e-commerce. So nitabonyeza open in Figma ili tuweze kupata files za hii website, okay? Yes. So let's give it some time. Let's give it some time. Let's give it some time. Remember subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, kwa sababu hautachoka kama unataka kujifunza, hautachoka kuangalia video zangu. Trust me bro. Okay? Yeah. Trust me. So let's give it some time. Wow, it is open now. Kwa hiyo ukija hapa tukafungua labda kwenye frame, kwenye thumbnail, kwenye group, kwenye website. Yep, so tunaweza tukacheki hapa. Tukiklik kwenye website, nataka tupate zile faili zote za website. Ambapo hii hapa, this is what I'm looking for. Hii hapa, hii. So nita zoom, umeona hapa, unaweza kaja hapo ka zoom. Nadhani pia ni kwenye YouTube channel yangu kuna course ya Figma, unaweza kutembelea video ya Figma nimeiweka hapo ambayo ni full video. Yes, so niko natafuta hapa hiyo hapa ambayo tumeizoom. Yes. So natafuta hii hapa, hii hapa, hii hapa ya mwanzo. Hii. Nadhani ni hii hapa, hii. Umeona? Yes, hii hapa. Umeona? Hii. So inaonekana kama ni complete website. Umeona? Inaonekana kama ni complete website, you see? Yes. So hii file sisi tutaichukua, tuseme to zoom to fit, ambapo itakuwa ni hii hapa. So naweza nika expand hata nika zoom kwa kutumia PC yangu like this. Okay, hii hapa. So tuchukue hii hapa, hii layout. Kwa hiyo naweza nika click hapa kwenye home page. Ukiclick kwenye home page hapo kwa kutumia Figma, utapata hapo option ya export as PNG. Umeona hapa hivi, export as PNG. So nina click export, okay? Nikiclick export, yep. So hii picha obviously ita download. Tuta download hii picha. Yep, so ita download. Yep. So tukisha download tunapata muonekano mzuri sasa. Yep, so iko na compare files, nadhani unaona hapa. Ngoja i compare 7 8. Okay, yeah, ime download picha. So tukifungua hii picha ambayo ni ya website yetu sasa, ambayo tumeona idea kutokea Figma, inakuwa ni hii hapa. Umeona? Ni huu muonekano, just a picture tu, ni picture tu, ni picture. Umeona? Hii picture hii. Yes. So baada ya kupata picha tunarudi sasa kwenye AI nyingine, ambapo sasa hivi tutatumia ChatGPT. So nitakuja kwenye ChatGPT. Unaweza kutumia ChatGPT au Gemini, hamna shida. Ngoja tuanze na ChatGPT. So ChatGPT nitakuja hapa, nita upload ile picha. Okay? So let's do like tuseme, yep, so tuseme like come on man. Yep, so naona mtandao wangu hamna shida, lakini ngoja tuweke hapa, tu upload hii picha. Yes, picha imeupload. Umeona? Tumeupload picha. Tuna upload picha yetu ambayo tumeitoa Figma kwenye CapCut, kwenye ChatGPT. Then okay, so tutasubiri i upload. So somehow ina takes time based on your internet, lakini hapa tutaiuliza baadhi ya maswali. Tutaiambia ChatGPT kwamba hi, do you see this image? Okay, so tutaiambia hopefully this is an e-commerce website UI. Okay, so seme an e-commerce website UI. Okay, UI. So I need to code this with Laravel. Okay, I need to code this with Laravel. Leo hatufichani kitu, yani mwanzo mwisho hapa. So grab your drink. Grab your drink tuweze kufanya pamoja. Okay, so nitaiambia e-commerce. Okay, so tuseme e-commerce, okay, e-commerce website UI. This UI in user interface. Okay, I need to code this with Laravel. Okay, yes. Sasa Nikishasema I need to code this with Laravel, nitaiambia hivi, give me a good prompt that I will use. Okay, I will use in Cursor IDE, au unaweza kuandika Cursor editor, no problem, IDE to make this project live. Okay, to make this project live with admin dashboard to manage customers, okay, to manage customers, orders, transactions, and use your experience to add all necessary, okay, to add all necessary e-commerce functionalities. Okay, yes. So tunaiambia hivi, so tuna run command. Tumeiambia kwamba iangalie hiyo picha alafu itutengenezee prompt ambayo hiyo prompt tutakuja hapa kwenye Cursor. Umeona Cursor hii? Kusema Cursor hapa, tukisema tukitengeneza project yetu hapa, tutaiambia tutaweka hapa kwenye Cursor sisi tu paste kitu ambacho kimetokea huku. So hapa inachofanya ChatGPT kwanza inaangalia UI, ina analyze kilichopo hapa, then inatuambia you're giving feedback on the new version of ChatGPT with the response, do you prefer hivi hapa, okay? Yes, I will. Inaangalia. So baada ya kuangalia hiyo, imetengeneza prompt mbili hapa. Ya kwanza ni create a complete Laravel web application with, umeona imeweka kila kitu. Ehe, backend itakuwa ina kwa kwenye frontend itaweka hizi hapa. Backend tutakuwa na admin authentication kwa ajili ya kulogin, lakini pia kuna product CRUD operations ni create, read, update na delete with image upload, category tag hivyo. Okay. Tech stack tutatumia Laravel 10 plus, tutatumia Breeze OJ Stream kwa ajili ya authentication, lakini pia tutatumia Laravel Novo for custom admin panel using Laravel na kwa kutumia Vue.js, lakini pia tutatumia MySQL au Postgre database. Okay, lakini tutatumia Laravel Cashier au Primary for handling payment, lakini tutatumia Laravel Excel kwa ajili ya order export. Umeona? Lakini pia tutatumia Spatial Media Library kwa ajili ya kuhandle image, lakini tutatumia query na job system kwa ajili ya kucron jobs, kwa ajili ya kuupdate system automatically whenever things in happen. Kuna kitu kinaitwa cron jobs, okay? Yes, so make sure do use modular architecture, service layer, responsive pattern, light, clean, commented code, seed some demo data for product, okay? Iweke some demo data for product users, use Tailwind from front end, optional Bootstrap for admin. Wow, you see? So I really love this one, okay? So to copy hii hapa. Tap. Hii nimeipenda mimi, okay? Kwa kutumia Laravel. So nimeipenda, nimeicopy. Let's go back to our PlayStation sasa hapa hivi. So kama unatumia Visual Studio Code, unatumia Sublime Text, zinafanana hizi. Kwa tutakuja hapa tutasema tutatengeneza new file, new folder, okay? So new folder tutaiita, hii folder tutaiita Laravel e-commerce, okay? Laravel e-commerce, okay? Okay, yep. So sema Laravel e-commerce. So select hii, itatufungulia sasa project yetu. So for now there is nothing, you see, there is nothing. So what is going to happen ni kwamba kama nini, tutakuja tutapaste hapa kwanza. Let me show you some things before tuendelee. Ukiklik hapa kwenye setting, ukija hapa kuna unaona inanionyesha account yangu ya Cursor, lakini unaona account yetu iko premium. Yes, umeona? Umeona account yetu ni premium. Yeah. So ukija hapa pia kwenye module, umeona module, kuna modules tofauti tofauti nyingi sana. So tuko na cloud Tuko na Deepseek, tuko na Gemini, tuko na ChatGPT, umeona? Lakini pia na wewe una uwezo ka-add za kwako hapa. Kama unahitaji pia kuadd API zako, labda umelipia API ya labda Anthropic API key au OpenAI, unaweza kaja hapa Google APK, Azure database kwa ajili ya database na kudeploy direct, Amazon Web Services, unaweza ukaweka API zako ukaconnect hapo hapo, kwamba ukitengeneza kitu hapa kiwe deployed online, yani kiwe hosted online, that's what I mean. Okay, yeah. So hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye Cursor. So we were not going to deal with that. So ile prompt ambayo tumeicopy kutoka kwenye ChatGPT, tutakuja tutaipaste hapa. Yes, tutaipaste hapa. So tutakuja tena tutafute ile picha yetu kwa ajili ya muonekano. So tutatafuta hiyo picha, I don't know iko wapi. So naweza nika minimize hii na hii to minimize, then I need to drag the image, okay, downloads. So nita drag image hii nitaiweka hapa. Yes, so nikifanya hivyo nakuwa nimeiupload hii picha. Okay. Okay. Yes, okay. So baada ya hapa nitaiambia hivi. Okay. So nitaiambia hivi. Okay. Okay. For the front end consider, okay. For the front end consider the UI provided. Yes, you see? Yeah. Sasa hapa unaweza ukachagua. Hapa tuko kama agent. So agent, tukiwa kama agent ina maana hapa sisi kuna agent, kuna ask. Kwa hiyo ukitaka agent au ask sawa. Sasa project kama ni ngumu, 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 tunachokifanya baada ya kuweka auto select hapa, tuna disable, tunakuja tunatafuta AI ambayo tunajua hii iko konki, inaweza ika run out hiki kitu yenyewe. So hapa mimi labda nichague Sonnet Claude 3.7 Sonnet. Nimekuwa naitumia muda mrefu, naona iko vizuri. Lakini pia unaweza ukachagua GPT au ukachagua Deepseek, Deepseek R1 version 3 pia na Gemini inakuwepo. So in this case mimi napenda kutumia Claude 3.7 Sonnet. So baada ya kuandika ile prompt ambayo tumeitoa kwenye ChatGPT, lakini pia tuka-upload na ile picha, tunachofanya tuna hit, tuna send request. So tunasubiri magic ianze. Yeah, so inaanza sasa. Itatuambia kwamba tu install Laravel via Composer. So unachofanya ni kuclick run. So nita run ambapo itaanza kuinstall Laravel. Yeah, so unaona inaanza kuinstall Laravel. Kwa ingekuwa ni kawaida ile mtu anatengeneza mwenyewe angeanzia sehemu ya Composer, create project, Laravel, Laravel ambayo tunafanya of course kwa kutumia terminal hapa. Lakini umeona hii isha install Laravel tayari, hii hapa isha install. Then ikimaliza kuinstall inaangalia what next, inaangalia what next. So utaona hapa inaendelea kuload, lakini itajua kwamba what next based on the script ambayo tumeipa, inaendelea kucheck. Yep, so you see ina download all packages. Yes. Yep, so inaendelea kudownload packages za Laravel. Yep. So guys, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia hizi video zangu, naitwa RodLine. Tunatoa courses tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unahitaji ku join our family, please subscribe. Nadhani tunakuwa tunatoa videos tofauti tofauti. Next time tutaona jinsi gani ya kufanya payment integrations kwa kutumia AI. So I hope you guys, you will enjoy that, okay? Yeah. So Laravel inafanyiwa installation na ni automatic, inakuwa inafanya yenyewe automatic. Kwa hiyo wewe unaweza uka grab somewhere ukatulia, ukawa na kinywaji chako ukasubiri imalize. So but everything you do inabidi uwe connected to the internet. So inabidi ukiwa na internet, kwa sababu kila kitu hapa kinafanya kazi na internet, nipo connected to the wifi hapa, unless otherwise nothing will work out, okay? Yeah, so that's how things are, okay? That's how things are. So let's give you some time na iweze kukamilisha hapo, okay? Yeah, so tuipe some time kidogo iweze kukamilisha hapa. Yes, let's give it some time. Let's give it some time. Okay, let's give it some time. Yeah, so Laravel bado ina install. Umeona iko kwenye 27 out 32 hapa, 28 imeenda. Yes, 28 out 32. Yep. So remember subscribe guys, lakini pia hakikisha kwamba baada ya kutengeneza project yako unaihost kupitia RodLine Hosting, tuta appreciate that. Lakini unaweza ukafanya donation hapo in the link in the description, unaweza ukachangia 500, 1000, 2000, no problem. We really care about the small thing that we provide, okay? Yeah.
So let's give it some time, let's give it some time. Yeah, I don't need, sitaki ni cancel hii video, ni cancel afu ni resume. Let's give it some time, let's be patient kidogo. Yep, so bado 3 to kufika 32. Come on Laravel, come on Laravel, come on Laravel. So you see hapa inakuwa ina install packages za Laravel ambavyo umeona hapa imesha install baadhi ya vitu, dependencies za Laravel. Umeona environment ya database imesha install, umeona? Yes, you see. Yep, so environment example imesha install pia. Yep, so it's a very good thing, it's a very good thing. Na kama ulikuwa unachukulia AI poa, kama ulikuwa unachukulia AI poa, yani kawaida kwamba it's nothing, kwa sababu watu wengi naona wanatumia AI kwa ajili ya kuuliza maswali, yani ile maswali ambayo ni ya kawaida, vile vitu ambavyo ni vya kawaida. Hawajui kwamba AI sasa hivi ambapo ipo ina uwezo wa kudeal pia na complex, complex problems, okay? Yep, so at the end of this video utaona we are not going to write any code, yani sitaandika code yoyote, but what you are going to do ni kwamba we wait for the magic, okay? Yep. So Laravel, come on man. Yep. So iko 93, umeona iko 93. Let's give it some time uweze kudownload packages zote za Laravel. Then umeona, yes, bado on almost 4%. Yes, come on, come on. Yep, remember subscribe, lakini pia kama una maswali comment in the comment section below. I always available kwa ajili ya kuwajibu kwa sababu najua kwamba we really struggle too much kuhakikisha kwamba we know a lot of things, we learn a lot of things, yeah. But one day everything is going to be all right, okay? Yep. So waiting for 4% to finish up, then iweze kuendelea. Yes. So this is Laravel. Hapa ambacho inakifanya ni kuinstall dependencies za Laravel. Yani hizi ni Laravel dependencies ambazo zinahitajika ili Laravel iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ina download kutoka kwenye cloud servers za Laravel, na ndio maana umeona tulivyo run command pale pale imesha downloadia controllers, model, providers. Kama una uko experience na Laravel, you can check. Lakini the matter of this video ni kwamba I need to show you like pia sasa hivi unaweza ukafanya vitu hata kama hauna good experience, una good experience kwa kutumia hizi AI modules, unaweza ukafanya wonders, okay? Unaweza ukafanya wonders. Yeah. Okay. Yes. So almost 1%, 1%. Let's give it some time. Yeah, let's give it some time. So unaweza uka forward hii video kama ita take too long. Yep, let's give it some time. Come on Laravel, come on Laravel. Yes. So guys, trust me, at the end of this video tutapata project ambayo iko smart bila kuandika any code, okay? Any code, kwa sababu we have instructed AI na itakuwa inafahamu exactly what we need. So you see now imemaliza na inaendelea kusynchronize. Hapa inatuambia composer without connection to the internet, connection timeout, connection timeout. Yes, so kuna changamoto ya internet connection hapa. Yep, so let's run again. Okay, move in the background. Okay, click kwenye move in the background, unairuhusu kwamba iweze ku continue kwenye terminal hapa. So nita click run, itaendelea sasa kurun vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebaki. Okay, so umeona? Yeah. Yep, so umeona inaendelea sasa. Inaendelea ku hapa ina install composer has been updated. Okay. Yeah, composer packages. Composer packages, yes, umeona inaendelea kuinstall sasa, ina download, ina download. Okay. Yes. You see? Hapa imerudi sasa, ina download very well, na download. So hapa what we are waiting for ni Laravel kuwa downloaded, okay? Ni Laravel dependencies ziwe downloaded. So naweza nikaomit hiyo hapa ikaendelea pia. So baada ya kudownload na install, just waiting for everything to be okay. Yeah, sikutaka nianzie mwanzo, nitaka nianzie mwanzo from scratch. So guys, you can really check. You see now Symfony, installing Symfony, installing bado. Hizi zote ni dependencies za Laravel project, okay? Yeah, Yep. Okay. Installing. There are a lot of things, guys, to download, okay? So hakikisha uko na MB. Kama hauko connected to the internet kwa kutumia wifi, hakikisha una MB za kutosha kwa sababu this shit consumes a lot of bundle. Umeona? Yes. So kwa mfano kama hauna experience, you really don't want to know, there is no need of knowing like hivi ni nini na vina kwa ajili gani, because inakuwa yenyewe inajua kwamba ili project yako ikamilike you need this and this, okay? That's why you see ina install everything that inafikiria is necessary for us, you see? Yep. So that's what is happening. Ile ambayo everything that inafikiria it is the best na we really need that, ndo inafanyia installation hapo. Laravel framework, okay, V12, yes, Laravel Breeze, okay. Stripe. So inafikiria tutatumia Stripe kwenye payment, lakini sisi tutatumia ya kwetu hapa hapa ya Tanzania, tutatumia hata Flutterwave au Pesapal, okay? So we are going to use our local payment gateway. Kwa sasa hivi naona kwenye kuinstall packages imeinstall Stripe. Umeona hii Stripe hii. Yes, come on, come on, finish up. Yes. Okay, yeah, that's why nilisema hii video itakuwa ndefu kidogo, lakini on the installation purpose hapa you can unaweza ka forward hii video, hamna shida. Yeah, unaweza ka forward hii video, lakini kwa wale ambao watataka kusubiria kuona exactly how things are going, kwa sababu I need to show you bila kuskip any step, any step. That's why before I started this video I said itakuwa ni ndefu, lakini lengo langu ni kwamba tuweze kuelewa, tuweze kuona vitu viko vipi na vitu vinaenda vipi, okay? Yes, so almost done nadhani. Hapo ina install PHP unit kwa ajili ya sending mails, okay? Yes, PHP unit, extracting files, okay? Okay. Yep, so still downloading, still downloading, still downloading. So kwa mfano nikiclick hapa move to the background, ina maana tunaifanya irun kwenye terminal. Kwa hiyo kama utahitaji hizi nani zote zifanye kazi kupitia terminal, una click hapo hivi. Okay, Sparty Laravel permission. So tunamalizia hii Laravel permissions. Okay, nadhani 15%, 23, 31, 50, 47. Yes. So we are almost done, guys. We are almost done. Wow. Yes. Okay. Should avoid creating files auto load. Yep. Optimized auto load, generating optimized file auto load files. Yes. Yep. So in short, inachofanya ni kwamba itakufanyia kila kitu. Itakufanyia kila kitu. Kwa hiyo baadaye itatufanyia migration ya kwanza, kila kitu. So let's give it some time. Now let's install Breeze. Kwenye kuinstall Laravel imemaliza. Sasa hivi inatuambia to install Breeze. So let's install Breeze. So nita install Breeze, itaendelea kudownload tena. Ita download tena Breeze packages. Okay. Kwenye Laravel Breeze tunaitumia kwenye authentications nadhani, ya kwenye authentications kutengeneza form, kulogin, kusign out. Breeze ndo inafanya kazi hapo. Kwa hiyo naipa time pia. Yeah. Okay. Yeah, so Breeze ndio itakuwa inasaidia tutengeneze form ya login, logout, login as admin. Tukitaka pia na wateja waweze kulogin kwenye website yetu, we can do that kwa kutumia hii hapa. So naweza nikasema iendelee hapa au nikabonyeza move to the background ikaendelea kuinstall kupitia hapa. Umeona? Okay. So naona bado hairun hapa. Yeah, imeendelea, umeona? Imeinstall hapa. Yes, kwa hapa inaendelea kuinstall Breeze. Umeona imeinstall kila kitu, install building dependencies, lakini pia hapa pia inaendelea. Kwa hiyo nime just simplify. Huku inaendelea pia unaona. Okay, umeona inaendelea na hapa inaendelea. So hapa inatuambia to install demo environment files za database. Kwa hiyo inaendelea hapo, Breeze installed successfully. Umeona? Breeze installed successfully. Kwa hiyo to run hii hapa.
Hapa ili fail, hii error ilileta error kwa sababu kulikuwa na hii bado ina run, kwa hiyo ikawa imeshindwa kufanya hiyo issue. Kwa hiyo sasa hivi imemaliza. So artisan key generate, so uta click artisan key generate, itaenda. So now itatuambia let us update the environment file .env file in the environment. Then itatuambia echo app name. Okay, so kwenye environment itaweka pale. So everything, yani inakupa instructions, wewe una click to go. So inakwambia let's create a complete environment file, cannot file edit blocked by global, ignore, let's set up database. So tuta click hapa, tutatengeneza databases file to pass default file, itakwambia, alafu itakwambia let's fix. Imeona kuna changamoto, ita click, itaingia kwenye fix. Okay, itafix hapa, wewe unabonyeza run. Okay, umeona? Yes, inatuambia force tena, tuna run ile command ambayo ilifeli. Yes, so we didn't know actually, unaweza kuwa hujui what is happening in the background, lakini at the end wewe utaona kila kitu kitakuwa very smart. So na hapa ndo nakwambia kwamba ogopa power ya AI. So nita click hapa continue. Okay. Yeah, so hapa inaanza kuinstall tables za database. So hapa imeinstall category, ime create category table category. Hapa ina create product table category. Una tick hapa, inaendelea ku create. Umeona hapa ina create migration, create tags table. So applying, ina create, tuna create. Hivi vyote vinakuwa vinaongezeka huku, okay? So inaendelea. Now let's create order item and transaction table. Inaendelea. So you just wait na wewe unasubiri, una tiki tu. Yep. So okay, applying, wewe uta click tiki, italeta another command. What is, let's create table. Na hapa inachofanya inakuwa inafuata ile prompt ambayo tuliipa, ile prompt yako ile. So prompt kama imesimama, kama imenyooka, basi there is nothing else utafanya. So nita click tena hapa. Yeah, so let's create table for reviews, blogs, blog post and newsletter subscription. Inajua kwamba they should be there kwa sababu tumeweka kwenye script. So imemaliza, uta click tena. Itaendelea kuload. Itaangalia let's create migration and modify the user table and address load table. Yes. Yeah. Ili tuweze kupata customer, afu tuweze kupata na admin. Yep. So nita click tena hapo. Now let's create model for our tables. That's starting with category model. Okay, sawa. Itakisha create, tunaenda inaleta error. Tutaiambia autofix, wewe utabonyeza hapa autofix. Okay, autofix, always fix manually. I don't need autofix, itakifix yenyewe. So nita click hapo. 3 errors. Itafix tu. Wait, I will show you. So now let's create tag model. Tuta create. Unaweza uka create, uka click kwenye errors ukaona nini, umeona undefined type. So baadaye itafix yenyewe, hata usijali. Okay, yep. So tuta click tena hapa kwenye order, bado inaleta errors na italeta order item.php. Tuta click, itaendelea. Now resume conversation. Sasa inafika time imekodi sana, inakuuliza hey, bado upo pale pale, are you there? So tumesema yeah, we are still here. Inaendelea sasa, inaendelea. So let's create a transaction model. Let's create a review model. Yes, okay. So bado huku inaendelea kuona kwenye model huku, ikisha create hapo inaongeza. So unaweza ukaona hapa zitakuwa kuna vitu vina update hapa. Let's create coupon model. Umeona imeongeza coupon model. Yes. So tuna click. Okay, imeongeza hapa coupon model hii hapa. So let's create, itaendelea. Let's create wishlist model, itaongeza hapa wishlist model. Umeona? Ina apply hapo, imeongeza tayari hii hapa wishlist model. So let's create a post category and post model. Yes, inatengeneza tap tap, imeongeza hii hapa. Internal error, itapost automatic, tumesema auto fix, don't worry. Yes, so tutaendelea post.php ya blog post, tuna click ina update hii hapa, na ukiclick hizi zinakuwa zina code, umeona? Umeona hizi code. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona hiyo inaweka inaandika nini? Umeona hizi hapa. Okay. Yeah, so inaweka kila model inayotengeneza inaweka code zake, umeona? Kwa hiyo hii kitu sio mchezo. So now let's update model, user model. So user model ita nani hapo?
Let's give you some time. Yes, applying. Okay, user.php imetick. Okay. Yes, so now let's create service layer for application product repository PHP. Yes. Yani kinachofanyika hapa ni kwamba inaangalia ile script ambayo tumeandika. If you remember, our script, guys, was from concept ambayo imetokea Figma, tukaja tukaileta kwenye ChatGPT ambayo ilikuwa ni hii hapa. Okay, hii hapa. So kupitia hiyo hapo ndo still we get these things done. Okay, so itaendelea. So you can grab unaweza uka grab coffee, beer au kona, you do what your things, lakini ukiwa na track out kwamba inaendelea. Na hii kazi ni kazi mtu ambaye anaweza kaifanya for lot of days, guys, from scratch ukiwa mwenyewe, lakini you see AI. Okay? So baadaye itatupa option ya kupreview what exactly do we have. Kwa sasa hivi umeona hatuwezi hata kuona kwamba tumetengeneza nini, lakini ngoja itengeneze kila kitu kwanza, kwa sababu tumeipa script na maelekezo. Kwa hiyo itaendelea kufanya kazi, umeona? So inaendelea hapa na whatever inafanya inatengeneza kodi zake huku, umeona? Tengeneza kodi zake huku. Kwa hiyo sio kwamba eti inatuacha rehani, hapana. Yes, so let's keep going. Yeah, let's keep going. So umeona, let's create a repository.php, sawa. Order repository.php inaendelea ku create. Let's give it some time also. Okay. Yeah. Okay. Yes, okay. Yep. Order repository.php. Now let's register. Okay, so itatuambia register make provider. Tuta click hapo, ita make provider, itaongeza huku providers, you see this one, and itatengeneza repository service.php, hiyo itaongeza. It really knows like inataka kuupdate wapi. So now let's register our repository service in config/app.php. Okay, imesha, aha, twende tuna register, apply. So ina check directory yetu, sawa, everything is okay. Now it looks like config directory, okay. Read hapo, so itaendelea app service dot provider dot hiyo hapo, tuta click tena, so it will keep going. Now let's create a service layer for our e-commerce application. First, let's create a cart services. Cart services, add to cart, view cart, checkout. Ndio inatengeneza sasa hapa. Okay, so let us give it a time. Yeah, cart service done. Let's create order service. Yeah, order, place, order, place, D, whatever. Yes, zile functionality. So this is what is happening. Create order. Yeah, so it's bado ina create order. Yep, so this is AI, guys. Nadhani huko mbeleni after 5 years tutakuwa tuna code kwa kutumia AI. So umeona hapa. Okay, so inauliza kwamba hey, bado upo? Sema oh, we're still there bana, let's resume, tuendelee. Inaendelea. Bado inakumbuka, lakini bado inakumbuka. So order service, let's try again with order service. Mwanzoni tumeishia kwenye order service. So yes. Okay, let's keep going. Internal error, autofix tumeweka. Stripe service, muone imeweka Stripe. Anyway, let's leave Stripe, no problem. Lakini pale ninge instruct kwamba tutatumia labda Flutterwave, sawa, lakini unaweza ukaiambia kwamba payment ambayo umetumia, I don't use that one, I need Flutterwave or whatever. So inaweza ikachange hapo hapo, ikafuta Stripe, ikaweka unayotaka wewe. Let's create wish list services. Wish list services. Yes, so wish list services, ndo hiyo hapo. Okay, ndo hiyo hapo. Yep. So nitatiki hapa. Okay. Yep. So home controller services. So let's check that. Yes, so okay. Okay, let's create product controller. Bado inaendelea. Yani hapa, hey guys, yani hivi vitu angekuwa anafanya mtu mmoja anatengeneza hii kitu.
Yani hapa ingekuwa ni masaa matatu manne bado anakomaa na hii kitu. You see, we have done this for 44, 44, 44, 44 minutes mpaka sasa hivi. So let's cart controller.php. So let's check cart controller.php. Okay, let's check cart controller.php, bado inaendelea. Hope you can check that. Okay, hapa so no changes, inagundua kwamba ilikuwa ishaitengeneza. So umeona kama inagundua kwamba hii ilikuwa ishatengenezwa tayari, inaandika no changes made. So the another one is cart controller.php. Okay, let's check, inaona kama kuna some issues hapa, so ina try to fix. Yep, so okay, yes, so accept, imefanya changes, tume accept hapo. Yes, let's create. Okay, let's check out controller, ile checkout sasa, first name, last name, address, total ile total ya ile bidhaa iwe checked out pale, Stripe ionekane pale kwenye checkout like any other e-commerce website, though that's what it's doing right now. Kwa hiyo imeshatengeneza checkout controller. What we do ni ku accept hapa. Yes, wishlist controller, ile wishlist labda mtu anakuja kununua kwenye website yako anasema, "Hey, if hii labda nimeipenda, maybe next time I would come for this." Inaweza ikachukua hiyo hapo. So yes, let's take back here, internal error, so ita auto fix, no problem. Okay, so ukisema auto fix, no problem, itajua yenyewe, then baadaye itatafuta the best way to fix that issue. Okay, yes. So wishlist controller bado zina error, lakini ita fix. Okay, tuje kwenye root sasa. Tumekuja kwenye root hapa. So kwenye root, tukuja kwenye root hapa, tushaingia kwenye model, tumeingia kwenye view bado, nadhani view bado. Tutakuja kwenye hizo routes na database na kila kitu, then baada ya hapo, yes, so tushatengeneza hii hapa web page web.php. Let's get admin controller for admin dashboard. You remember we have admin dashboard kwenye hii kitu. Kwa hiyo umeona Stripe service imeweka Stripe service code za kuintegrate na Stripe. Yeah, so admin controller hii hapa, a product controller within admin area. Okay. Yep, kwa sababu admin inabidi awe na uwezo wa ku add bidhaa, wa kudelete bidhaa, wa kumodify bidhaa pia kwa kutumia hiyo concept ya. Lakini pia kama utahitaji kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza your specific idea kwa kutumia AI, nadhani hiyo itakuwa ni paid service. Tutabook meeting, I will show you up everything, how to debug, how to get started na jinsi gani ya kuconstruct idea yako iwe na uwezo wa kufikirika na kuitransform. Okay? Yes. So category controller.php applying, applied. Okay. Yes. Okay. Inaendelea hapa. Yes, inaendelea hapa. Inatengeneza order controller.php. Okay. So still striving, bado inaendelea. Yes, so let's take this. Yes. Okay. So web page web.php tuna update sasa controller kwa sababu kuna vitu tumeviongeza vya admin, so controller pia inabidi tu update. So hapa hivi ingekuwa ni project ndogo ya kawaida tu ambayo ina script ndogo, yani kitu cha kawaida, au tungesema tu tutengeneze e-commerce ya kawaida, ingekuwa ishamaliza, lakini tumeipa detailed. Unaona faida ya kuipa detailed AI, yani ukiipa details nzuri zaidi, umeona inatusaidia hatuandiki prompt mara kwa mara, yani unakaa unaandika prompt kwamba hapa weka hivi, hapa weka hivi. Unatoa script, unaipa script kwamba I need you to do this. So you see, that's why we don't write anything, we don't write, but AI yenyewe tunaiachia tu kazi, inafanya kazi, umeona. So inatengeneza database seeder.php. Okay, let's create seeders to populate our database with some sample data. Kwa hiyo hapa inachokifanya inaongeza some sample data ambazo ni sample ambazo tutazitumia kwenye website yetu, okay? Yep, so some data itakuwa ni kama users, lakini pia some dummy products, things like that. So tutasema okay, imeenda vizuri. Okay, so hapa ina maelekezo sasa. So tusome hapa inasemaje. Inasemaje hapa? Ngoja tusome kwanza tuone.
Okay, so inasema now we have created a complete Laravel e-commerce web application with all necessary features listed as requested. Here is a summary of what we have implemented. So ime implement hivi vitu vyote hivi. This application follows the modern Laravel practice and implement. Okay, yes, so kurun hii hapa. To complete the application, you would need to create a blade view using Tailwind CSS and Clinton, run migration seeder. Okay, so inatuambia okay, just do just, nitaiambia just do that for me please. So I can zoom in guys, mweze kuona. For me please. Yeah, just do that for me please. Unaniambia what I should do, just do that. Okay, just do it for me. Okay, yeah. Just do that for me man. Yep, so itaenda ita create kila kitu. Okay, so itaanza ku create kila kitu ambacho tunataka sisi tuweze kuona. So I will go back to tab. Let me zoom out ili uweze kuona vizuri. So okay, so tuseme hem tuone kama tunaweza tuka preview project yetu. Okay, so kama unatumia PHP kwenye Laravel kutaka ku preview, tukija unakuja kwenye terminal, then tutasema new terminal, then tutasema PHP artisan dev artisan run PHP artisan save. Okay, yeah, PHP artisan save. So tutaangalia itatuletea hii link. Sasa hii link ndio itatuonyesha kwamba what do we have guys. Yes, 5 internal error. Okay, so internal error. Sasa hapa unaanzia hapa, nita click hapa, nitakuja nita screenshot hii hapa. Okay, so nita screenshot hii, nitarudi nitaiambia I have run PHP artisan save and I get this error. Yep. So I've run PHP artisan save and I get this error. Kwa hiyo itakachokifanya inaenda kuangalia why we don't see. It looks like, umeona, it looks like you're experiencing hii hapa when running your Laravel application hii hapa. Let's boost the issue and check Laravel log. Okay, so run. Tunaona PHP version Laravel tuna hiyo hapo. So tutasema let's check Laravel logs tuone kwa nini kinasababisha hiyo error. Itarun kwenye logs zote ambazo zipo kwenye hii system, alafu itatuambia shida ni nini, kwa nini tunapata error 500 ambayo ni internal server error. The log issue no application encryption has been okay. So go to echo tena to save hapo, ita run hiyo command, lakini pia itatuambia okay, let's check okay. Yep, so inaendelea ku check out. Okay, so PHP artisan generate key. Okay, seems to be okay environment. Oh, kwa yani inafanya inakuwa inafanya debugging. Okay, so generate key, kwa hiyo ina save yenyewe. Umeona huku modified, restarting your server. Okay, so imerun tena server yetu hii. So follow link tuone what do we have today. Okay, come on, come on. So tunataka tuone baada ya kucode kila kitu. Yes, so you see, mfano imeleta error. Yeah, imecode vizuri kila kitu, lakini inaleta error hii hapa. So what I'm going to do, una copy, unapiga picha hii error, una screenshot. So tairudi hapa, taipaste hapa, check this again. So nitaiambia check this again. Kwa hiyo inaniambia okay, mimi nimefanya kila kitu lakini bado napata hiyo error. Itaendelea kufikiria. Okay, it seems like there is internet connection issue. So itaendelea kufikiria, umeona? Kwa hiyo itaangalia, now it looks like we have database related error. So itaanza kuangalia database zote ambazo imetengeneza. Okay, umeona find database, itaanza kuangalia. So let's still create a SQLite database file. To create. Yes.
Okay, let's try different approach to create a SQLite database. Sawa. Yani you don't do anything, itakuwa inafikiria yenyewe inafanya. Na kudebug, una debug kwa nani? Okay, great, we have created a SQL database. So tuta run migration. Okay, so migration, great. Now tuta database seed na tunaongeza zile demo content. Okay, it looks like we are missing roles, so tuta click tena tutengeneze roles na permissions kwenye databases iweze kujua kwamba huyu ni admin, huyu ni customer. Okay, yes, so PHP migrate, tutafanya migration tena. Okay, okay, yes, so PHP db seed to seed tena kwa users. Kumbuka tumerun roles, kwa hiyo inabidi tuweke users. Now okay, storage link, PHP artisan storage link. Okay, run. Now let's start. Okay, so start server yetu tena. So ngoja tuje tu refresh hapa tuone, sababu itakuja kwenye hii port. Still tunapata error. So we come back here, check. Okay, inatuambia tu run tena PHP artisan. Ngoja tu run PHP tena artisan tuone. Imetengenezea link nyingine. Okay, anyway, let's see. Ngoja tutumie hii link ya sasa hivi kwa sababu ile ya mwanzo tulikuwa tuja nani. Yeah. So I think this is the same link, the same link, okay? Yep. So let me show you what you're going to do in this scenario. Utakachokifanya, tuta take a short. Internal server error ni ya database. So let's check this again. Tuipe tena. Okay, tuambia still we get this. Kwa ukiambia still we get this, itaingia pale, itaangalia, okay, what is that? Itajua okay, that is okay. So now getting view home not found. Okay, home blade.php. Sasa view kweli haikuwepo. Kile kitu ambacho inabidi kionekane kwenye front end pale haipo. Kwa hiyo imegundua okay, tunataka kuona kitu lakini tunataka kukiona hakipo. So right now umeona ina create home.blade.php. Laravel inatumia blade template kwa ajili ya kuonyesha UI on the front end. So let's ngoja create. Kwa hiyo kama kutoka kuna files nyingine zina miss za home page na things, vitu kama hivyo, nadhani hapa ita fix. So imesha create, ina apply, so like this. So baadaye itatuambia go ahead what it has made. Na now we need to make sure that we have necessary layout. Okay, great layout. So tutarun tena PHP artisan save. Okay, so let's check back again tuone kama tuna kitu chochote hapa. Yes, so still we get an error. Why? Okay, why error? So let me ask back this. Okay, so okay, inasema now Laravel application should display some home page correctly. At we have created a basic home screen. Okay, so this is the link. So this is the link. Yes. So still, oh, root dashboard not defined for the admin. Kwa hiyo tutachukua tena hii error ambayo imekuja, tuta copy. So nitarudi hapa, nitaambia ngoja nifute hizi hapa, hizi command. Nitasema hey, okay. So the other thing ni kwamba unaweza ka switch hapa. Tumetumia Claude 3.7 sana, ngoja tuhamie kwa GPT-4. Tumie labda sasa hivi, ngoja tuone GPT 4.1 anasemaje. Okay, so still we have this error. Okay, so yeah, so that's how you debug with AI. Yani una debug with AI, hamna masuala ya kwenda Stack Overflow na sehemu kama hizo. Okay, so umeona error dashboard not defined. Okay, so GPT itakachokifanya itaangalia hapo cha kufanya. Sasa GPT inaniudhi kitu kimoja, badala ya kufanya inaanza kukuuliza maswali. I don't like that one. Maana kama would you like to add dashboard and whatever, that's why inakuwa natumia Sonnet. Yani ile inafanya direct. Sasa ikimaliza hii prompt turudi kwenye Sonnet. So bina inaanza kuniuliza do you want to add? I don't need that one. Mimi nataka ufanye kazi. Okay, haya umeona hapa? Okay.
Okay, haya, ngoja tu refresh tena tuone. Sharp. Attempt to read proper name null. Okay, so admin, kwenye admin nadhani pale kuna issue. So for now guys, ngoja turudi kwenye Claude 3.7. Okay, so nitasema check this error. So una attach na picha yako, una upload picha yako hapo, una paste picha yako, then unaiambia kwamba still we have an error. So bado itaendelea kucheck hapo, itaendelea kucheck tu. An error attempt itaandika null is, so itatengeneza kwenye navigation.blade, you see, inatengeneza hiyo navigation.blade.php. Okay, itaendelea kutengeneza. Now we have ensured the homepage control proper returns view. Now let's see, create simple middleware, redirect user to proper directive approach. Sawa. Okay, an internal error. Let's fix the error. Okay, ina fix applying. Yes, 5 out of 5 imekubali. Sasa umeona Claude 3.7 Sonnet haina maswala ya kuniuliza uliza maswali. Do you want me to do you do? I don't need that one. Mimi nataka ufanye kazi, okay? So, yep. So imeenda vizuri. Haya, to restart server sasa. Yeah, so let's go back to the, okay. Still we get error. Okay, hii ni error inatokea kwenye nani? Kwenye home page pale. Umeona huko underscore home, okay? So home page inatupa error bado. So wait, I need you guys be patient. That's why nimekwambia this video would be somewhat long, but I need you to check, okay? So say still there is error, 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 check. Kwa hiyo inachofanya itaingia hapo, itaangalia okay, error iko wapi. Of course tumeipa complex project, yani yeah, lakini I need you to see the complex one. Sikutaka niweke zile ndogo kama booking system. Nataka tuweke ngumu ambapo pia unaweza kuona kwamba you can use this to make more money kwa kuwatengenezea wateja wako complex system kwa kutumia Cursor AI. Okay, so that's my intention. Yep. So yes, so imetengeneza hii hapo blade slot ambayo itatusaidia ku display pale main.blade.php. Okay, yes, so ime apply hapo. Yep, so yep, and what next now? Inaandika, inasema now let's update the homepage.blade.php. Navigation menu hazikuwepo. Yes, let's do that. Okay, so now what next? Now let's start server. Start tena server. Yes. Okay, ngoja tuone sasa. Do we have something? Wow. Hatimaye sasa tuna kitu hapa. Tuna kitu, umeona guest. Kwa hapa kuna kitu hakijakaa, japo kuna kitu hakijakaa vizuri. View products. Haya, umeona? Sasa hapa kwenye categories bado kuna issue ya indexing. Okay. So tuseme tacopy hii, tarudi hapa, sorry. Tarudi hapa kwenye Cursor, tusema so unaweza nikafanya hivi. Sasa tukarudi hapa tukafanya hivi. Tukafanya hivi. So like this. Okay. Tukafanya hivi. Chukua hii picha tuiweke hapa. Tumkumbushie huyu mshikaji, okay? So tuje tumkumbushe. Ta cancel hizi hapa hivi. Tuweke hii picha hapa. Hapa hivi. Tumeupload hapa. So tarudi hapa nitamwambia huyu mshikaji kwamba use this image for the home page, consider this UI. Okay, so consider this UI. Kwa ambacho nakifanya, na tunataka sisi wewe utumie hii UI kutengeneza home page. So hivi home page I make sense guys, you see? It doesn't make sense. Imejitahidi sasa hivi vitu vinakuja home page, umeona, lakini nikibonyeza add to cart hapa kitu kinaingia kwenye cart.
Dashboard yenyewe ipo. Yeah, imejitahidi. Yeah, imejitahidi, login authentication ipo. Anyway, ngoja tuambie UI tengeneze kwa kutumia hii. So I will implement homepage based on Clinton e-commerce template in the, yeah, let's update the homepage, yeah, to match the design. Yeah. So ngoja tuiache kwanza. I update UI, yani itumie huu muonekano ambao tumetoa Figma kutengeneza UI homepage, muonekano wa homepage. So umeona kumbe ina login. Kwa hiyo tukiclick hapo, click logo inarudi home. Hapa hivi. Bidhaa unaona imeweka Sony, Premium Noise, si bei hapa. Okay, so view details. Does it show details? Yep. So ukiona kama hizi error sasa, hizi ni error ambazo zinasababishwa na directories. Kwa hiyo tukianza kuiambia kwamba fix these directories, ita fix vizuri. So tukirudi hapa bado ina structure home page. Just give it some time. Okay. Let us give it some time, okay? So it is home.blade.php. Kwa hiyo ninachofanya ni kucopy na kila kitu ambacho tumeionyesha ili iweze kutoa UI ambayo inafanana design kama hiyo. Okay? So naona hapa ime accomplish. Okay. Yes, so yes, we have this. Let's save hii. To update hii hapo. Okay, so to map, make directories for public images, images zitakaa kwenye public. Okay, so PHP artisan save. Yep, so let's check what do we have now. Tukirudi kwenye home page tuko na aje, tuko na nini? Yes, imejitahidi lakini bado haijakaa fresh. Bado haijakaa vizuri, bado kwa sababu pia hamna images. Nikikiki product, umeona hizi sawa. Hizi ni very simple issues kwa ajili ya kusort out. Okay. So okay. So tuseme naweza nikaja hapa nikaiambia okay, naweza tukaja tukasema tuka screenshot hapa tukasema the home page still doesn't look well. Tukasema the home page still does not look smart, make it well identical to the UI. Yeah, so bado it's not smart. Let's see where tutumie UI, make it identical to the UI. Kwa itajitahidi kuendelea kuboresha homepage, itaangalia what the features available there na itaendelea kucode. Lakini approach nyingine unaweza kutumia ni kwamba unaweza ukachukua hiyo UI ukaiupload kwenye GPT. Kwa mfano tulivyosema hapa hivi, so naweza nikauliza hii hello, hello, hii ni ChatGPT, hello, do you remember a UI? So nitasema do you remember UI? Remember. Yes, inasema yes. Okay. Can you clone it using Bootstrap? Using Bootstrap. Bootstrap, yeah, using Bootstrap. Yani iweze kuicopy itutengenezee front end yake kwa kutumia Bootstrap ili yep. Yes, so hapa sasa GPT nataka ifanye yenyewe. Mimi naiambia I need a HTML only. Okay. So ChatGPT inaweza ikafanya hivi, inaweza ikaingia hapo ikakodi hiyo system nzima, alafu sisi tukaja tukakopi hii code, hizi code tukaja tukaziweka huku. So let us use all approaches. Unaona? So hapa imefail, let us update the home page.
Okay. Error calling tool edit file. Let me check more target 3 to update home page matches the design you have showed. Okay. Okay. Yep. So guys, remember, kila kitu kinatumia internet. Kwa hiyo hakikisha uko connected to the internet. Yeah, everything is going to be alright by your side, okay? Yes. Okay. Yes, so yep, bado ina debug. Yeah, yani yeah, hiyo nani iko complex kidogo, iko complex kidogo. Kwa hiyo pia na hii inabidi ichanganye kidogo, it take time kidogo hivi. Yep, so inasema imemaliza. Ngoja tuone what it has right now. So ina update tena home page. Okay. Ina update tena home page. Yes. Let's give it some time. Let us give it some time. Uone. Yep. So of course hiyo iko complex. Unadhani umeiona. Iko complex, kwa hiyo ndo maana ina take time kidogo, lakini itahakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri. Lakini kweli iko complex. Okay? Iko complex. I hope you guys can check that, okay? You can check that, you see? So ngoja tuone ChatGPT imefikia wapi. So ChatGPT yenyewe imeshafanya yake huku. GPT ishafanya yake huku. So inasemaje hapa? Would you like me to generate more pages like product detail checkout? Kwa hiyo GPT yenyewe imeona itengeneze hii hapa na inahakikisha kwamba hii inafanana na hiyo UI. Ngoja tuone huyo amefikia wapi. Bado anatengeneza hapa. Na hii inayotengenezwa ndio ambayo tutairender sisi. Okay? Tutairender sisi, okay? Yep. So error calling tool file. Let me create a focused version of the home page, okay? Yep. Hii home page ni sio mchezo, yani sio mchezo. Kwa hiyo I think you remember that, guys. Let me show you. Yeah, umeona? Hii layout sio mchezo hii. Lakini sio kwamba inashindikana. Kuna AI ambayo ni kama, ngoja nikuonyeshe. Kuna AI kama bolt.dev, okay? V0, okay? Kuna moja inaitwa V0. Umeona hii V0 hii, hii V0 hii. Hii V0 ni AI ya kutengeneza front end, okay? So kwa mfano tukija tukaipa hii, yani itapatia ndani ya sekunde. Ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo sometimes sio kwamba eti mpaka utumie hiyo nani. Continue with passkey. Ngoja tukae tu login hapa. I think I have my email here. So let's check it out, code ambazo zinakuja kwenye hiyo email yangu. Yep. So unaweza so yani hapo unaweza kutumia approach tena mbili. Approach number one ni kutumia hiyo ya kawaida ambayo ni, yep, so hiyo email inatokea verse hii hapa. No, this is verse vessel. Okay, yeah. Yes. So tunaweza Dar es Salaam, okay, ndio hii hapa vessel. Vessel yenyewe na you don't have account yet, sina account. Yep. So I'm going to sign up. I'm going to log in na GitHub. Log in na GitHub. Okay. Authenticating, logged in. Okay, yeah. So we can do this, you see. So this is my account na nimekuwa nikifanya some of the things hapa. Kwa mfano tukija tukasema huu msara au huu mzigo tuipe hii AI. Tuipe hii AI hii hapa. Nikiweka hii hapa kwenye hii hapa itaweza. Ngoja uone. Hii hapa itaweza. Ngoja tuone yeye amefikia wapi by the way. Mwana huyu bado anapambana, eh? Bado anapambana. Pia inabidi sasa hapa kompyuta yako pia ina uwezo mzuri. Umeona? Imesha upload. So nitasema clone this UI. Sasa Kitu ambacho inabidi kufahamu, nikiambia hii clone this UI, utaona itakodi hii system nzima. Kitu ambacho inabidi kufahamu kwenye UI, kuna system ambazo ni complex. Kwa hiyo ina maana unakuta Laravel haiwezi kuenda. Kwa hiyo inabidi labda utumie kama kwa mfano kama React, kama sasa na React unakuta React inaweza kufyatua vitu vizuri. Kwa mfano hii umeona tumeweka kwenye hii V0. Kwa hiyo tunaweza tukatumia approach ya kuchukua front end tuitengenezee kwenye V0 huku, alafu baadaye ya kutengeneza front end tuje tumpe huyu aweze kuhangaika nayo. Umeona sasa hivi ana load sana, umeona hadi anapata changamoto maskini. Umeona ana load sana. Ngoja tubadilishe model. Ngoja tumpe GPT-4. Ngoja tumpe GPT-4 tuone, kwa sababu hii imeload hadi imeogopa. Yep, so ngoja tumpe GPT-4 i take over. Yep. Lakini what I'm saying ni kwamba umeona kama huku hii tumetumia hii, huku tumetumia hizi JavaScript frameworks. Hii inaweza kucode pia ambayo inaitwa v0.dev. Hii inaweza ika clone ikatengeneza front end yoyote, ile muonekano wa front end. Kwa hiyo utaona kwamba tulivyoipa UI hii itaweza kuclone na kutengeneza hiyo UI. Changamoto yake itakuja ni inabidi labda ukitaka kufanya hivyo uje uchukue hiyo UI uiweke huku uipaste, then uambie Cursor kwamba tumia hizo kodi za UI kutengeneza kitu unachotaka kutengeneza. I hope umenielewa. Yep, so umeona hapa bado ina kodi pia na yenyewe iko very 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 fast. Inaendelea kucode. Umeona? Inaendelea kucode, tumeshafika line 500. Yeah, sasa mwisho wa siku hii itaweza kutoa exactly ambacho tunakiona hapo. Lakini unaona ina load kinoma, ina accept, ina load kinoma, nimekutana leo na mzigo mkali kinoma, umeona? Okay, let me try small update with just adding best this section. Yeah. Yep. Leo nimekutana na error calling tool edit file. Yeah, leo nimekutana na mzigo mkubwa leo. Yep. Ngoja tuone huyu amefikia wapi. Huyu bado ana kodi huyu. Umeona? Huyu bado ana kodi. Yuko mstari wa 600, 700, 800. Umeona? 900, umeona? Hapo hapo. Umeona? Umeona hapo anapo kodi. Yuko mstari wa 900, 1000 hapo tumeingia hapo. Umeona? Hapa tunamalizia footer. Umeona? Kwenye footer hii hapa, footer. Footer hii. Kwa hiyo itaenda kama 1000 tu. Yes. So inatengeneza CSS. Hapo ishamaliza HTML, natengeneza CSS chap chap. Yep. So hii ni V0 ambayo sana sana yenyewe kazi yake kubwa ni kwenye nani, kwenye front end. So imeshamaliza hii kaya, inaitwa V0. So ikishamaliza pia inakupa preview. You see? Ah, hii imepatia sasa, umeona? Hii V0 imepatia bana. Kicha ushabiki. Ngoja tu preview sasa. Full screen. Umeona? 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 Imepatia, umeona? Imepatia. Sasa naweza nikaiambia make it white. Umeona hapa black. Okay? So oh yeah. So guys, I hope now mmeona concept hapa. So naweza nikaiambia hii make background white. Okay, white. Yeah, make a background white. Okay, sasa hii background badala ya kuwa black iwe white. Okay, yep. So ngoja tuangalie huyu bado. Okay, so amesema to run public images at sun save. Hapa to accept, to open terminal, to run at sun save. Ngoja tuangalie tena sasa hivi imetengeneza nini. Ah, imejitahidi lakini bado. Umeona? Imejitahidi kidogo lakini bado. Okay, umeona? Imeweka hizi button za shop. Umeona? Sijajua kama ziko linked, umeona? Hazijawa linked, umeona? Umeona? Imefail kwa kutengeneza Laravel, imefail kwa kutengeneza front end. Lakini hii ngoja tungoja uone. Hii sasa ina uwezo hii. Kwa hiyo hii V0 inatumia JavaScript, inatumia React.
Umeona? Na TypeScript, na kwa hiyo inatumia JavaScript frameworks, kwa hiyo ndio maana ina uwezo mkubwa. Kwa mfano umeona kwenye hiyo UI imetumia Tailwind, imehakikisha kwamba inatoa hicho kitu ambacho kiko smart, okay? Yep. So kwa sisi pia ili tuweze kuhakikisha hii inafanya kazi, ina maana umeona imekubali. Yeah, so ita preview, utaona background sasa hivi itakuwa white. Ngoja tu maximize this full screen tuone. Ngoja tuone what we have now. What did you make the full screen? Wash. Wow. Though haijazingua sana, lakini you guys can tell. Ukiangalia hii front end, afu ukaangalia na ile nani yetu hii home page. Ukiangalia hii, okay, ukiangalia hii hapa, alafu ukaja ukaangalia na hii ambayo sasa hii sio picha sasa hii. Umeona? Hizi ni button, hapa ni search, hii ni logo. Umeona? Hii hapa ni auto deal, hizi zinakuwa ni button za click, hizi ni product. So you can tell, umeona? Haijaweka picha lakini you can check how effective iko. So hii imefeli ku update your front end. So what we can do ni tunaweza tukachukua hii ya nani, tunaweza tuka download hii ya hii ni ya ambayo tumetengeneza V0. Then okay, sasa naweza nikaambia hivi, hii hapa, hii hapa imefeli kwenye kunani. Okay, so waiting for approval, run. What do you want to run? Tusha run PHP artisan au chana nayo hiyo. So tuseme kwamba okay, it seems you have a challenge with creating a front end. Okay, so it seems you have a challenge to create with creating a front end. Yeah, sasa hii model haisupport. Kunabidi tubadilishe, tuseme ngoja tuweke auto select tuone. Okay. So naweza nikatuma tena hii request na auto select. So inasema submission of previous page continue. So itatuma, natuma hii, naambia it seems umefeli basi. Itatumia, nikisema nikisearch out hapa inaingia kwenye code base yake, ina search, ina search, ina search, inaangalia ipi ambayo ina match hapa. So hapo iko inaangalia, sema jamaa anaona kama hatuwezi kazi hivi. Umeona? Thank you for layout. If you want home page to look like even like you can provide a specific feedback on the screenshot. Would you like more section testimonial? Just add everything. Okay, everything you see on the UI. Okay, so haya, hii naona inaweza ikajitahidi. So hii itakuwa, hii ni ChatGPT. ChatGPT ndio inaleta haya masuala ya maelekezo sana. So yeah, let's give some time. Ngoja tuipe time mara ya mwisho tuone. Lakini I hope you guys mmeona kwamba hii V0 the way inaweza kufanya. Kwa pia kama wewe ni front end developer, una changamoto za kutengeneza UI, unaweza kuja kwenye V0 hapa ukaangalia, kwa sababu ukiingia hapa kwenye homepage yao utaona watu wametengeneza amazing designs kwa kutumia V0. Okay? Yeah, tengeneza amazing designs kwa kutumia V0, you see? Kuna floating bubble. Unaweza ka preview hapa. Okay. Yeah, so kuna watu sio mchezo. Umeona hii? Hii iko vizuri sana. So these guys wanajitahidi sana watu hawa. So tuangalie huku kwenye bado ina home, ina apply kwenye homepage.
Home.blade.php. Yes, ime upload, ime update. Ngoja tuone hapa. Okay, let's give it some time. Let's give it some time. So now inasema your homepage now includes the main UI element visible on the, okay, let's check kama zipo kweli. Wao wamesema oh, imeadd hapa juu tu na hii hapa. Okay, so let's check, like, is this working? It does even work. Okay, no, come on, man. Okay, hizi link zinafanya kazi sawa. Add more products. Yes, yeah, GPT, add all sections and make it responsive. Add more sections. Sasa hapa inaniuliza kwamba we did add more products, ndio maana tunaona hamna bidhaa yoyote. Make it responsive. Okay, yep. So okay, so inaanza kusema I will add this, I will add that. You can, kwa nini isiandike kila kitu cha GPT mpaka ukawa unaniuliza? Anyway, so UI bana, imepata changamoto kidogo hii UI. Sasa hivi naona inaweza ikadili na short, labda tukilimit kwamba itumie labda itumie React, tukisema tumia React au tumie JavaScript, zile language ambazo zinaweza support dynamic na complex UI, nadhani hapo ingefanya kazi. Sasa hivi nadhani inatumia Tailwind HTML, just simple ones kuhakikisha kwamba zinafanya kazi, which is why tunaona hizo changamoto ambazo tunaziona. Anyway, let's implement payment, shopping functionalities, alafu tuweze kuona what you're going to have. Okay, yep. So let's check again. Okay, so ngoja to apply shopping functionalities. I think like we're gonna have something like this. Okay, ngoja imalize hapo. Ikimaliza hapo tuendelee na shopping functionalities so that we see what actually we can manage to do. Okay, yeah, okay, so this is very, very, very complex project for this shit. Okay, yep, lakini functionalities zote zinafanya kazi. So labda kama uko na experience ya kutumia Laravel, unaweza ukaja kwenye resources. Umeona kuna resources, kuna sehemu ya view, then hii hapa home.blade.php ndio inatuhangaisha hii. Umeona hii hapa, hii hapa. So what it has done, ngoja tuone imeongeza nini. So go to refresh, tena server error hapo imekosea kwenye arguments. Okay, so check, tambia check, imekosea kwenye arguments. Okay, yep, so imekosea hapo kwenye hizo arguments. Let's give it some time again. Yep, so I think basically unaweza uka notice how things are right now. How things are right now. Yep, so imesolve was caused by missing. Yep, so let's check it out again, tuone hiyo kama imekuwa solved. Okay, yeah, but it is so not super good as I want. Yep. 60 products, what do we have? And not clickable. But deal, home, about us, about us, pages bado hazija link, pages bado hazija link. Lakini oh, Okay, so can you make products clickable and be able to check out? Okay. Yes, so can you make the products clickable and be able to check out? Okay, so ita synchronize kwenye products zote, itahakikisha kwamba link zote zinafanya kazi. Yep. Yes, I will implement these changes. Okay, yeah. So now we should have active links, and let's give it an option. Okay, sababu UI, you see UI imefail. If we use like another model, labda kama tumetumia V0, kuna hii V0 alafu kuna nyingine inaitwa Lovable AI, hii hapa. Na yenyewe pia iko smart sana, inaweza ika clone, umeona hii Lovable inaweza ika clone UI na kutengeneza UI ambayo iko very very smart, see? So unaweza kutembelea hapo ukaona kuna baadhi ya watu washatengeneza UI tofauti tofauti, umeona UI tofauti tofauti. Kwa hiyo pia unaweza kaamua labda, hey, let me use hiyo homepage, no changes found, add to cart, start updating the best deal for the only. Okay. So friends, that's how things works. Okay, that's how things works. Na hii ndo Cursor, you see. So a lot of things you can bug here, hata kama unaandika code from scratch wewe mwenyewe. Okay, yes. So what it does now, imeandika hivyo. Would you like me to do a sample, the same features for the product section and other product listing? Yes. Tunasema yes. Yep. Okay, so itaendelea kuangalia na kufix hizo issues. So itaendelea kuangalia na kufix hizo issues. Okay. Yep. Okay, applying on blade.php, sawa. Okay, ita document, sawa. So tuseme, so can you use a, ngoja tuone kwanza imetengeneza nini. Okay, imeadd add to cart. So tuseme add to cart, product added to cart. Okay, cart inaona haifanyi, haina kitu. So tutasema tuchague hii cart. This is cart error. Okay, so this is cart error. Okay, so ita recognize, itaangalia what the issue. Okay, view ya cart haipo. Kwa hiyo ilikuwa haija create view kwenye upande wa view hapa ya cart haipo. Nadhani ya checkout pia itakuwa hakuna hapa. Yeah, checkout haipo. Yeah, haipo checkout. Kwa hiyo itatengeneza hapo create simple and responsive cart page for you now. So basically you can code this for, yani the way tunafanya hivi kwa chatting, cart ipo. Yes. So now tukirefresh hapa kwenye cart inabidi tuione. Yes, cart umeona hii hapa cart. Sasa tubonyeze proceed to checkout. Checkout na yenyewe haipo, checkout haipo ya. So nitaiambia add also checkout. Checkout iko hapa. Checkout. Sijaweka nani. Inabidi niweke Seme checkout, tuweke na ile picha ambayo tume screenshot, checkout error. Kwa view ya checkout haipo, kwa hiyo itatengeneza tena view ya checkout. View checkout ni ile ambayo sisi tunaiona on the front end. So itaendelea ku scrutinize, unaita ku scrutinize. So umeona view was missing, so itatengeneza view ambayo itakuwa na hizi na hivi element na hivi hizi elements. Okay, yes. So now at least umepata mwanga what this shit can do. Okay, at least umepata mwanga kwamba hiki kitu kinaweza kikafanya nini. Hii kazi hii nani hii Cursor na hii AI inatupeleka wapi? We are interacting everything and solving every problem kwa kutumia our normal language, which is amazing guys. It's really amazing. So tukisema hiyo imemaliza hapo, tukija tukirefresh hapa, checkout itafanya kazi. Yes, umeona? So tutajaza taarifa zetu kwenye kulipa, umeona imeweka Stripe, tukachagua hapa, then uka click place order. Bonyeza home, itarudi home. So hapa kwenye home hapa, hii imejichanganya kwenye UI. So turudi kwenye home, so tuseme can you use a Bootstrap. Bootstrap naona kwenye hizi AI nyingi inafanikiwa. Bootstrap to design a simple, impressive and responsive front end. And hasa unaweza ukaitrick pia uka screenshot hapa picha labda ukasema so hapa naona nadhani hapo imetumia Tailwind, okay. So nikasema like and front end and not as seen on the attachment. Yeah. Yep. So sometimes based on my research kwenye hizi AI ni kwamba Bootstrap inakuwa sometimes inafanya kazi vizuri. Yani Bootstrap ukitumia layers za Bootstrap, would you like to proceed with all three pages or just home page first? Yes, to all three pages. Three pages tuna home, cart, checkout. Ndio maana nasema three pages. So basically what I was saying ni kwamba hizi modules ambacho zinafanya ni kwamba Bootstrap naona iko very responsible kwenye upande wa UI. Okay? So adding Bootstrap 5 to your layout, ngoja tuone ikiadd Bootstrap, utaona Bootstrap at least inakuwa inajitahidi ku make things look very organized. So imeshaweka Bootstrap very organized, sawa. Check kwenye cart, itaweka kwenye cart, itaweka kwenye checkout. Okay. Let's proceed with the home page. Okay. So imesha import ya Bootstrap. Sasa inachokifanya ni ku import code sasa za Bootstrap ku revamp hiyo muonekano. Let's check. Remember hatujaandika code yoyote, yani tumetulia tu, tumetulia. Yeah. Lakini hii inatufundisha kwamba after some days tutakuwa tuna uwezo wa kuinteract na AI, tutafanya kila kitu na AI the way you see here. Okay? The way you see here. Huko ndo tutakapoelekea. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza, lakini pia ni kitu cha kutilia maanani kwa sababu in the future things will be very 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 straightforward like this. We are going to run code, tutakodi kwa kutumia our normal human language, like the way unaona tuna interact hapa. Yeah. So tuone kwamba the way ikitumia Bootstrap inafanyaje. Lakini sasa uzuri wa AI pia unaweza kuiambia kwamba ikimaliza all unused code ifute. Kwa hiyo ita debug, itaona kwamba okay, all of these codes are not used, please get rid of them, itafuta. So hapa ina update home page and I think ina modify everything. So home page yetu basically ni hii hapa, ambao at the end inabidi iwe ina run kwa kutumia Bootstrap. Okay. Yeah. So nadhani ikikubali hapa, wow, applying. Yes, so umeona imefuta haya matailwind hayo. So Mimi nita accept hapa, nita accept. Okay. Yeah. So let's accept this. Come on, man. Windows not responding, keep waiting. Come on, imekubali. So ngoja tu hadi PC imedata sasa. Wow, sijari, let's keep pushing, let's keep pushing. So hapa imesha update hapo, cart and checkout. Yes, ngoja tuone kwanza kwenye homepage imetengeneza nini. Yep. Sasa you see guys, hiki ndio nilikuwa nasema hiki. Umeona Bootstrap ilivyo rahisi. Hii ni Bootstrap. Bootstrap inakuwa rahisi, okay, lakini kwenye icons imezingua. Okay. So yeah, hiki ndio nilikuwa nakitaka sasa. Umeona? So nitaiambia hapa fix the logo and all icons. So nitasema now looks fine. So fix the logo and icons by reducing size. Also complete all pages with Bootstrap styling. Yep. So what I was saying ni kwamba unaona kwamba Bootstrap inakuwa very very straightforward. Sijajua kwa nini, lakini ukiwa na code ukitaka kutengeneza front end yoyote ambayo ni ya haraka zaidi, ambayo pia haitaleta mambo mengi, unakuta kwamba ukitumia Bootstrap inaenda fresh. So umeona sasa hivi tumeshaanza kupata ile ladha ambayo nilikuwa naitaka. Umeona sasa hivi, umeona? So tukiklik add to cart, iko very fresh. Hapa hii logo itafix logo. Add to cart, cart iko wapi? Cart umeona kuna 3 items. Okay, kwenye cart. So umeona? Yeah. So ngoja ifix kwanza hapa. Umeona cart hii hapa, then proceed to checkout. Yes, checkout yetu hii hapa. You see? So now tunaenda vizuri. Hapa haijatumia bado Bootstrap. So ngoja tuone imefanyaje huko. So ngoja tu main.blade.php. Now okay, bado ina update icons hapa. Yeah, we got it, we got it. Tumefanikiwa. Tumefanikiwa guys. Tumefanikiwa, tumefanikiwa. Okay. Yep. So unaweza ukatumia Bootstrap kwenye project zako kwa sasa hivi, kwa sababu unaona ukitumia Tailwind nyingi zinashindwa kurespond kwa haraka zaidi. I don't know why, lakini nitafanya research next video. Nadhani we should know kwamba kwa nini tukitumia UI ya tukitumia frontend kwa kutumia Tailwind inachelewa kuteki nani. Yo, so inasema I will design logo index.blade.php ina make things very well. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka ni tushaanza kukipata guys, tushaanza kukipata. Sivyo, unaona hata muonekano una make sense. Hizi logo ndio nataka ipunguze, unless isipopunguza tu tumezitoa kwanza so that we can have ile good test ya website, you see? Kama yeah. Amazing guys, amazing. Amazing. Amazing guys. Yeah, wow. So we got it, you see? We got it. Ukiweka hapa, umeona navigation menu zetu zimekaa unyama, lakini pia na hizi zimekaa fresh na products zetu zimekaa fresh. Bahati mbaya products hazina bidhaa, hazina picha, lakini okay, so tuseme hivi, ngoja tu download picha kwanza hapo, tu download okay, tuseme phone. Okay, so instead of placeholder, ngoja niambie hivi. Yep, hii imekamilika fresh. Inatengeneza nini tena hii? Na check out page, okay. Yep, so imejitahidi. So nitaiambia hivi, use splash images for products, don't use a placeholder.
Holder. Sasa Splash ni website kwa ajili ya free pictures. Kwa hiyo nikiambia use splash images, hapo nataka ituwekee picha hapa, yani hapa tupate picha, umeona? Umeona? Badala ya hivi vivuli ili tuweze kuona ile ladha ya website. Je, kwamba okay, hii ikoje? So umeona, replace product URLs, homepage, cart and checkout with high quality splash images for each product card. Okay? Yes. So itaingia kwenye splash.com, unaweza ukaitembelea na wewe siku moja ukawa unahitaji picha Splash. Okay? Splash ni website ambao wanatoa Unsplash, inaitwa Unsplash, umeona? Wanatoa picha tofauti tofauti. You see? So hapa zipo picha tofauti tofauti. Zipo picha tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa inachokifanya itatusaidia kufetch kutoka kwenye Unsplash, then baada ya kuwa na hivi vivuli hapa, hivi vivuli tuweze kuwa na picha ambazo ni zenyewe. Okay? Yep. Hapa kwenye hivi vivuli hivi. Ili sasa tuweze kupata ile muonekano ule ambao nimekuonyesha ule huu hapa huu. Tuweze kuona kitu kama hiki, umeona? Yeah, that's my intention. So ngoja tuone. Yep. Ngoja tuone home page. Okay. Applying. So ina apply hapa, ina apply kila sehemu. Umeona ina apply kila sehemu. Accept. Yes. So inasemaje hapa? Yeah, so okay, home page now visible with okay. Yep. So ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja tu refresh. Pop. Splash images. Wow. Guys, how do you say guys? Unasema nini? Unasema nini? Umeona? Umeona bidhaa zote zinaonekana. So tu click hii bidhaa moja. Sasa hapa bado kuna issue kwenye upande wa indexing ya bidhaa. Umeona? Kuonyesha kwamba ku preview bidhaa, umeona? Lakini ukiclick add to cart inakubali. Umeona? So add to cart imekuwa added to cart. Tukija kwenye cart tunaona tuko na hii, inaweza tukai remove, tunaweza tuka click checkout. Then kwenye checkout yetu bana tuna, I say, umeona AI hizi picha hizi tunaweza tukazitoa hizo, hamna shida. Lakini unaona hii functionality hapo, ukiimprove UI, click logo inabidi urudi kwenye home page. Yes. Okay, so tuone kama kuna kitu inafanya hapa. You ready to update the rest of the products images? Yes. Update all products, categories and all place holders that requires image. Yep. So itutolee vivuli vyote, tutolee vivuli vyote na ihakikishe kwamba kila sehemu kuna picha kama hapo. Sasa umeona the way ina make sense. Sasa ikisha make sense ni kama hii, tunaweza tukaiambia sasa kwamba endapo mtu atakliki ionyeshe ile product page. So it just una command then inakuonyesha. Yani I don't know. Hope you see this, okay? So nataka itoe hizi placeholder zote hizi. Kila placeholder iwe inaonekana design kama hii. Lakini guys, hii kitu iko responsive. I hope iko responsive. Yes. Ukitumia Bootstrap automatic inakuwa responsive. Kwenye watu wa simu wataona design kama hii. Lakini umeona kwenye category nataka hapa pia tupate picha. Lakini pia naweza nikaiambia kwamba endapo mtu ataview, umeona imetengeneza na blog post. Blog post kumbe ipo. I didn't see this guys. Ha? Kuna blog post hizi hapa, read more, bado haziendi popote. So tunaweza tukaiambia kwamba blog post ikiwa clicked, na hapa nataka iweke picha everywhere. So bado ina nani hapo. Would you like use unique splash image for each product card? Okay. Mbona okay, bado inaendelea. Okay. Nitaiambia tu keep going. Ukiambia keep going inajua kwamba iliishia wapi. Kwa hiyo inaendelea pale pale ilipoishia.
Keep going. So itaangalia iliishia wapi, then inaendelea hapo hapo. So homepage.blade. So umeona inaanza sasa kuupdate picha. So I really am very happy, guys. So hapo unaweza kuona leo kwa mfano umechati na AI for 2 hours, umechoka, kesho una 2 hours ume nini, after 3 days unakuwa umeshamaliza project yako after 3 days. So you can see how far we are, how far this she can do, okay? Naona ni namna gani hii kitu iko serious, kwamba we did not write any code, but you see ina uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni wonders, kitu ambacho you can do for one day, for 2 days. Yani hivi vyote ambavyo tumefanya leo, ukiandika code in a real time, ile ya kuandika one step by step, I don't know kama utaandika for the one day ukamilisha, I don't know. Lakini pia bado kunakuwa na system ya dashboard. So I think this video will be too long. Next video ndo tutaendelea pale pale kwenye dashboard. Hii website tuitengenezee dashboard, then tuweze kuhakikisha kwamba iko smart, na baadaye tuta link up na system za payment za hapa Tanzania kama Flutterwave au Pesapal. So I will check the one with the which I have API, so that when we do it tuwe na live APIs tuweze kutest malipo. So umeona imefanya update, upgrade, don't accept changes. Hapa imefanya kwenye home, kwenye kuadd picha, umeona hii picha za Unsplash. Yes. So what can we check that? Can we check that, please? Amazing, guys, amazing, amazing. You see, una category yeah, hapa bado, hapa bado. Umeona hapa hizi menu, we can delete them, no problem. Oh, bado inaboresha, bado inaboresha, bado inaboresha, bado inaboresha. So AI, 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 guys, ni kitu cha kutazamia kwa, wanasema macho mawili, yani angalia kwa macho matatu ikiwezekana. You see right now tunafanya kitu kama hiki, lakini ikiwa ni project ndogo kama booking system, things like that, tungekuwa tushamaliza hii, tungekuwa tushamaliza. Lakini hii ni complex. Lakini sasa complex wake pia unaona the way tuna ambavyo tumeweza kuimanage. Unaweza ukaiambia whatever you want from this one, na unaweza ukaiulizia chochote. Kwa mfano, kitu ambacho pia inabidi ukigundue hapa, ukiingia hapa kwenye agent, ukiturn on to ask hapa, unaweza sasa ukachange model to ask, ukaiuliza sasa anything kwenye project yako. Labda unataka kusema hivi payment system ya malipo iko wapi? Iko hapa. Naweza nikabadilisha, inakwambia ndio. Unaweza kuweka nini? Ndio. Unaweka sample pale, hizi zinafaa, ndio. Hapo kabla haijaanza kucode. Then ikishakubali basi you do that, okay? So umeona inafanya changes hapa. Yep, so you see. You see? I really love this, okay? So to keep preview right now, let's refresh this and check. Oh my God. Oh my God. This is the thing that has been made with AI. Shit. See, umeona hii website? Umeona? Hii ni Laravel website. Laravel. Umeona hizi category? So in future unaweza tukazilink categories tukishakuwa na admin dashboard. You see, now it's clickable. When I click this, nothing is going to come. Yes, so haiji. Kwa sababu pia hatujaweka full information, lakini nikiclick add to cart ita sasa hivi haiendi. I don't know why. Maybe bado inaonyesha. So accept this, accept this. So inakupa documentation ya vitu ambavyo okay. So to refresh hii kitu, then yeah, so inakuwa hadi kwenye cart hapa haionekani, you see. Yep, so proceed to checkout hii hapa, then unajaza taarifa zako. Sasa hizi ina maana next time tukija ukisubmit hapa zinaenda kwa admin, zinaenda kwa admin. So in summary, nadhani unaona AI ambapo imefikia. Unaona the way things tulivyofanya vyote kwa pamoja.
Nadhani kuna kitu umejifunza. Nadhani kuna kitu umejifunza. Kama kuna kitu umejifunza, please comment in the comment section below. Lakini pia kwa wale ambao wanataka part 2 ya dashboard ya admin, pia please let me know. Kwa sasa tutaishia hapa. This video is almost 2 hours long, na tukileta ile nyingine itakuwa ndefu. Kwa hiyo I think you see what AI can do right now. Umeona tumetumia ile UI, tumetumia splash, imeadd picha, imeadd kila kitu na products zetu zinaonekana vizuri. I really love this, the way inaonekana hapa, nimependa sana. Umeona? Yeah. So in this case tunaweza tukaiambia pia hizi products ziwe zina slide. It is very well. So thank you very much guys for watching this video today. I think the next upcoming video tutazungumzia dashboard. I'm so excited kuona kwamba at least nimeshare kitu ambacho kinahusiana na AI for this long so that you can really know how things works right now in the real world. Thank you again for watching. Remember to choose RodLine Hosting whenever you want to host your website. Unless otherwise, let's call it a day.